Shubha miongoni mwa shubha kubwa ambazo wanasimamisha almu'taridun almukhalifun, hasa hasa ghulatu sufia, ghulatu as-sufia, wale waliokeuka mipaka katika sufia, ambao yaduuna an-nas ila al-qubur, wanawaita watu katika makaburi na wanatetea makaburi na kusimama na makaburi. Hawa ghulatu sufia na turuki zao mbalimbali, iwe itakayokuwa hiyo tarika Shadhilia, Naqshbandia, Alawiya, sijui nani, zote hizi musammayat ma anzala Allahu biha min sultan, kama yale masanamu tu. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Huyo amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa tarika hii, na huyo amwabudu kwa tarika hii, na huyo amwabudu kwa tarika hii, na tarika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeipeleka wapi? Na sije mtu akakudanganya au akakuchezea akili akwambie basi mbona kuna madhahib fiqhia. Madhahib fiqhia ni madhahib fiqhia, hiyo ni jawabu tayari wewe ushaitoa, sio turuq al-ibada. Turuq al-ibada tu'khadh min man? Nabii sallallahu alayhi wasallam. Tusiende huko, hiyo ina siku yake nyingine, na tushawahi kubainisha hapa katika zile majalis za nyuma masala ya sufia na nini yashapita hapa, tumezungumzia na zile dhalalat ambazo huwa kawaida watu si rahisi kuzijua, lakini zimetajwa ndani ya vitabu vyao. Tumekwisha kubainisha hapa katika darasa za nyuma. Illa man rahima rabbi, illa man rahima rabbi, wale ambao kwa hakika rubama liajli aljahl au liajli shubha au liajli kadha, lakini hawakuingia katika hizi dhalalat, wa qalilun mahum. Tuje katika shubuhat ya ikhwan. Shubha alula ni aya katika Qur'an, aya katika Qur'an, katika suratul Kahf, ambayo wanasema aya yenyewe inasema kuhusu wale fitia, wale vijana wa ashabul kahfi baada ya kufariki na wakazikwa. Allah subhanahu wa ta'ala alisema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Hii ndio hoja. Kwa hivyo hoja hapa ni kwamba walisema alladhina ghalabu ala amrihim, wale waliowatenza nguvu, wale waliowatenza nguvu walisema lanattakhidhanna alayhim masjida, tutajenga msikiti hapa walipofariki hawa kwenye haya makaburi, tutajenga msikiti. Hii ndio dalili. Na wajhu dalala iko wazi ya kwamba walisema wale walio wanaitwa ahlul ghalaba, watu walio na nguvu, walisema ya kwamba watajenga misikiti juu ya makaburi ya hawa watu wema waliokufa. Sasa hii hamuoni kwamba ni dalili ya kwamba unaweza kujenga msikiti juu ya kaburi la mtu mwema? Na kuongezea katika dalili hii ni kwamba hii ni sheria ya watu waliopita nyuma yetu, na sheria ya watu waliopita nyuma yetu ambayo sheria hii ni ya Manasara, ndiyo sheria pia haina ubaya kuwa ni sheria ya Waislamu. Katika lugha ya kielimu wanasema shar'u man qablana shar'un lana, sheria ya wale waliokuwa kabla yetu ni sheria yetu. Hii ni hoja, nafikiri imefahamika vizuri hoja hii. Aljawab an hadhihi shubha, jawabu ya shubha hii min iddati wujuh, kwa njia mbalimbali. Tutaje njia mbili peke yake. Alwajhu alawwal adamu taslim, adamu at-taslim ni kutokubali anna hadhihi shari'atu man qablana, hatukubali kwamba hii ni sheria ya kabla yetu. Limadha? Kwa sababu Qur'ani aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wale waliosema tutajenga misikiti, suala Man haula? Na je, hawa watu ndio watu ambao wanazungumza kwa ulimi wa sheria? Sual, hal kanu haula anbiya, walikuwa ni mitume hawa? Mpaka wewe useme kwamba hii ni sheria ya wale waliokuwa kabla yetu. Kwa hivyo sheria hii unaitoa kutoka kwa nani? Nabiyun min anbiya illa la. Au je, maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala anakueleza kwamba yeye anasema kuwa ni sheria ya watu waliopita nyuma? Kwa sababu ikiwa ni sheria waliopita nyuma, Allah subhanahu wa ta'ala huibainisha. Kwa mfano alisema katika Qur'an, wa 'alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufur wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'adhm dhalika jazainahum bibaghihim. Na aya zingine kama hizi. Kwa hivyo hii ni sheria ya wale waliopita nyuma yetu kwa ushahidi wa kwamba Allah azza wa jalla ndiye aliyetaja sheria hii. Sasa tuangalie hapa aliyetaja maneno haya, aliyetamka maneno haya ni nani? Nabiyyu min anbiya illa kalla. Hakuna hata mwanachuoni mmoja wa tafsiri alisema haya yalikuwa ni maneno ya manabii. Hakuna mwanachuoni mmoja wa tafsiri alisema haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah anasema haya ni maneno ya wale watu walioghilibu amri, waliowaghilibu amri. Qala alladhina ghalabu ala amrihim. Kwa hivyo ni nani? Wanazuoni wa tafsiri wakakhtalifiana. Wengine wakasema mu'minun, wengine wakasema mushrikun. Kwa hivyo je, inachukuliwa kwamba hii ni sheria ya watu waliopita nyuma yetu, ili hali hatuna uhakika aslan amu'minunahum am mushrikun? Hatuna kitu cha kufanya tarjih. Tumefahamiana vizuri ikhwan? Kwa hivyo kwanza kabisa tunasema adamu taslim, la nusallim wala naqbal anna hadhihi shari'atu man qablana. Hatuwezi kukubali kamwe kwamba hii ni sheria waliopita kabla yetu, kwa sababu sheria hii ilikuwa itoke kwa manabii, kwa ulimi wa nabii min anbiya illa, au Allah anatuambia kwamba hii ni sheria waliopita kabla, waliopita nyuma. Ilikuwa mtu akifa ajengewa kaburi pale alipofariki. Alwajhu thani, upande wa pili wa jawabu hii, upande wa pili wa jawabu ya shubha hii ni kwamba law faradhna ala wajhi taslim, law tukifaradhia tukakubali kwamba sawa hii ni sheria ya waliopita kabla yetu, sawa tumekubali. Ittafaqat kalimatul ulama, wanazuoni kwa kalima moja wote wamekubaliana. Wale wanaosema kwamba shari'atu man qablana shari'atun lana, sheria ya waliopita kabla yetu ni sheria yetu, kwa kalima moja wote wamekubaliana bittifaq anna shari'ata man qablana shari'atun lana bisharti an la yati au an la yarida fi shari'atina ma yukhalifu. Sheria ya waliopita kabla yetu ni sheria yetu sisi Waislamu ummati Muhammad, kwa sharti, na sharti yenyewe ni kusiweko katika sheria yetu jambo ambalo linakhalifu jambo hilo katika ile sheria. Kwa hivyo tunarudi tena nyuma, tunauliza je, hal warada fi shari'atina ma yukhalifu ma fi hadhihi sharia? Imekuja katika sheria yetu jambo ambalo lina khalif sheria hii? Mal jawab ya ikhwan? Naam. Kwa hivyo ikiwa jawabu ni naam, inabaki tena hii kwamba ni sheria ambayo ya waliokuwa kabla yetu ni sheria yetu. Hadhi hujja takunu saqita, hujja saqima, hujja batila, hujja ishanguka. Kwa sababu biittifaqi ulama sheria ya waliopita nyuma yetu ni lazima iwe sisi katika sheria yetu haikuja jambo ambalo limelipinga. Na sheria yetu wazi wazi kabisa, salawatu rabbi wa salamu alayhi anatuambia ala fala tattakhidhu alqubura masajida fa inni anhaakum an dhalik. Vipi bado wewe utakuwa una akili ya kusema hadhihi shari'atu man qablana shari'atun lana? Umefahamika nafikiri ikhwan. Shubha ya kwanza tumemaliza.